Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi wa Asha Yummy. Leo tutafanya pakora. Hiki chakula kinaitwa pakora, ni mfano wa bajia. Lakini mimi nimetumia kupika hivi. Nimetumia kitunguu kimoja, nimekatakata kama hivyo unavyoona hapo. Halafu nimechukua viazi viwili, nimemenya. Kwa hiyo nimetumia namna ya kuvitengeneza kwa design kama hiyo unavyoona hapo. Hiki chakula ni kitamu bwana, kinaitwa pakora. Lakini ni mfano wa bajia. Unaweza kufanya asubuhi za chai ama jioni mwenyewe vile vile ukatengeneza. Na unaweza ukafanya nyingi kuliko nilivyofanya mimi. Kwa utatia kwenye maji, halafu utavitia kwenye chujio, utakosha yale maji utamwaga, vitakuwa hivyo. Zinatakiwa ziwe crunchy crunchy, ni kitu kama cha nani hii tu unatamani kutafuna tafuna, kufanya vile viani kiziwe crunch kidogo. Kwa hiyo unaweza ukaosha viazi. Kama hutaki ziwe crunch, unaweza ukachanganya vile vile. Kwa hiyo hapo nimetumia majani ya korianda ama majani ya dania kama unavyoona mimi nimetia. Nimechukua na pilipili kipande, nimekatakata, nimeweka pilipili mbuzi kama unavyoona hapo. Nimeweka na chumvi nusu, utafanya kiasi chako, binzari ya manjano nimetia nusu vile vile kijiko, na huo ni uzile ama binzari nyembamba kijiko kidogo nimeweka kwa ajili ya kuleta harufu nzuri. Nimeweka na unga wa dengu nusu kikombe, yani utatia vitu vyako vyote, na nilitia na kitunguu saumu hapo baadaye. Nimekuja kukumbuka wakati nataka kuchoma ndo nikatia na kitunguu saumu. Lakini ukichanganya uhakikishe unavichanganya mpaka ule unga unashikana pamoja na vile vitunguu na viazi. Unaweza kufanya za vitunguu vitupu kama unavyoona mimi nimefanya kitunguu na viazi, zinakuwa nzuri zaidi. Basi kama unavyoona hapo, wakati unazichoma yale madonge huyafanyi sana ukayabana sana kwenye mkono, unafanya kama kuachia achia kidogo ili zipate kuiva mpaka ndani na ziweze kuwa crunch kama unavyoona mimi nafanya hapo. Basi kama unavyoona hapo, utazitia zote katika karai lako, halafu utazichoma. Jamani, chakula kitamu hiki. Ni simple tu, umeamua mwenyewe unaamka asubuhi unatengeneza vitafunio vyako vya chai, ama unafanya jioni mwenyewe, au time yoyote ambayo utakuwa umependa kutengeneza, au jioni jioni saa 10 10 vile vile unaweza ukatengeneza. Ni simple sana na vitamu sana wapenzi wangu. Basi kama unavyoona hapo mimi nazichoma, uhakikishe zinaiva mpaka ndani, zinabadilika mpaka rangi kama unavyoona hapo. Mapishi simple tu wapenzi haya. Umeona eh? Uhakikishe ziko crunch, halafu ndio unazitoa kwenye moto ama kwenye mafuta. Kama unavyoona hapo, ni nzuri na ni tamu sana. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Basi kama utakuwa umependa usiache kusubscribe na kuweka like na kuweka comment yako. Ni chakula ambacho simple na ni kitamu. Wewe tengeneza kama mimi nilivyofanya, na Asha Yummy kila siku atawaletea mambo mazuri. Shukran.